Baada ya Rais William Ruto kukashifu idara ya mahakama, sasa vita hivyo vimechukua mkondo tofauti. Hii ni baada ya wandani wake kuingilia kati na kukashifu idara ya mahakama kwa kile walichosema inajihusisha na visa vya ufisadi. Rais William Ruto alipoikashifu mahakama, wengi wamejitokeza na kupinga, wengine wakiungana naye, huku wandani wake hasa wabunge, maseneta wakisema kwamba lazima serikali ya Kenya Kwanza ipambane na visa vyote vya ufisadi. Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah amesema kwamba ni lazima serikali ipambane na majaji ambao wanachukua rushwa ili kutoa ama kufanya maamuzi yasiyoendana na sheria. Ichung'wah anaongeza kwamba lazima serikali itafanya juhudi zote kuhakikisha kwamba inawatema majaji wote ambao hawafanyi kazi kulingana na sheria. Naye seneta wa Nandi Samson Cherargei anasema kwamba iwapo mahakama itatoa uamuzi ambao unatepeteza ama unaifanya serikali kutotimiza ahadi, basi itamlazimu Rais William Ruto kufanya uamuzi ama kwenda kinyume na uamuzi huo. Cherargei anasema kwamba kuna wakati ambao mahakama hufanya uamuzi ambayo hauendani na matakwa ya wananchi. Cherargei anamuomba Rais William Ruto kupuuzilia mbali maamuzi mengine ambayo yanashinikiza serikali kutotimiza ahadi ilizotoa kwa wananchi. Kwa upande mwingine, viongozi wa upinzani nao wameendelea kukashifu serikali kwa kuingilia kati katika kazi za idara ya mahakama, kusema kwamba ni kinyume cha sheria. Viongozi hao wa upinzani wanasema kwamba idara ya mahakama ni idara huru ambayo inafaa kutekeleza majukumu yake pasipo na mwingiliano na serikali kuu. Viongozi hawa wakiongozwa na Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Martha Karua wanasema kwamba serikali ya William Ruto inaongoza kimabavu, kwani hakuna serikali ambayo inafaa kuingilia kati utendakazi wa idara ya mahakama.